Mama Samia Suluhu ako hapa Lavington. Ametoroka Tanzania, ako hapa na tutamtoa. Diamond Wasafi Studio itachomwa. Diamond nini house itachomwa, nyumba yake zile anajiringanga nayo inachomwa. Ana support dictator inachomwa. Na wana TZ sio sisi, sisi tuko hapa Kenya tunajivinjari pole pole. Lazima ichomwe. Lazima ichomwe my friend, tena moto yenye inawaka inachomwa. Hakuna venye huyu shoga Diamond anakuja hapa Kenya kujificha wakati nini Tanzania inachomeka. Kwa nini asibaki kwa ama aende kwa Pidadi? Pididi. My friend, sisi sio shoga.
Yes, Mr. Oria, mambo vipi?
Niko chonjo, niko fine.
Oria, mambo imechemuka Tanzania na Diamond na wasanii wengine walikuwa wanamsupport Mama Suluhu wamekuja kujificha hapa Kenya.
Yeah.
Una yapi ya kusema?
Nashangaa sana ndugu yangu. Tena niko na hasira. Unaona toka jana mimi sijalala. Toka jana venye niligundua eti wakina shoga wako hapo, wakina Diamond, wakina Chief sijui nani ule anaitwa Chief Goodluck. My friend, sijalala. Hakuna venye huyu shoga Diamond anakuja hapa Kenya kujificha wakati nini Tanzania inachomeka. Kwa nini asibaki kwa ama aende kwa Pidadi? Pididi. My friend, sisi sio shoga. Ambia Diamond atoke Kenya. Na nasikia amejificha hapo Mombasa. Mombasa sio mbali na Nairobi. Mombasa ni karibu, ni kama pua na mdomo. Na sisi tushajipanga. Majezi wenye Diamond toka kwa hiyo room yenye huko. Unajua Diamond anaweza dhani amejificha sana. My friend, sisi wa Kenya tunajua Kenya kuliko Diamond. Tunajua Kenya kuliko Diamond. Kama wana Mombasa hawezi toa Diamond mafichoni mahali yako kwa hizo ma restaurant, tunajua kuna hoteli kubwa hapa katikati ya town hapa Mombasa. Hapo ndio hiyo shoga amejificha. Na nadhani ako mbali sana na Nairobi. Wawezi kuwa walikuwa na kampeni ule mama, ule dikteta Mama Suluhu.
Mama Suluhu.
Mama dikteta roho mbaya, roho chafu, roho nyeusi kama makaa ndugu yangu.
Diamond amekuja tu kidogo ku mafichoni ndugu yangu.
Sasa Kenya ndio mahali pa kujificha. Hii ni swali nauliza. Kenya ndio mahali pa kujificha.
Kwa jirani kunachomeka ndugu yangu.
Aende Uganda. Unasikia? Aende Uganda ama aende Congo, Congolese, ama aende Ethiopia, lakini sio hapa.
Tanzania inachomeka ndugu yangu.
Kwani lazima kuje Kenya? Kama Tanzania inachomeka, yeye ni nani?
Diamond si Kenya ni mahali karibu tu.
Anakuja Kenya. Kenya ni mali karibu, yeye ni mtu milionea. Si ako na pesa yenye Pididi alimpea. Aende nayo Kongo ama US. Sio hapa. Sisi wa Kenya tuna inject Mama Samia Suluhu, hatutaki Mama Samia Suluhu. So mtu yeyote mwenye alikuwa anahusika na Mama Samia Suluhu asikuje Kenya. Mtu kama unajua wewe ulikuwa unampigia debe huyu mama, dikteta huyo chafu, unamsupport, usikuje Kenya.
Kumsupport.
Na Diamond unamtoa leo hii jioni, tumeshapanga team. Utaenda unaona Diamond atatoka hata na ngodha.
Unamaanisha Diamond mnaenda kumchomoa Mombasa?
Tunamtoa leo.
Mpeleke Tanzania.
Arudi. Majenzi wa mchape huko. Unajua the reason why ile maandamano ya nini ya Tanzania imechemuka hivyo, Wakenya wako ndani.
Ah, ni pesa ndani.
My friend, hii ni kitu tulipanga.
Unamaanisha Wakenya wameenda Tanzania?
Ai, my friend, sisi akili yenye tuko nayo ni akili mingi sana.
Na Diamond ako na habari, jua hapa ako na habari.
My friend, unajua sisi venye tulipanga timu yetu, tumesafirisha wengine waende Tanzania. Waende wasaidiane na wale wa Tanzania wako huko Juma kuandamana.
Kuandamana.
Na Wajaluo wote ndio tumepeleka huko. Unasikia? Wale wenye wanaweza beba mawe. Si uliona zile mapicha za ule mama zinararuliwa. Hiyo ni Jaluo, Tanzania hana hiyo nguvu. Wale watu wanakula mchele wana hiyo nguvu. Then wenye wamebaki hapa leo hii tuna deal na Diamond. Tunaenda kumtoa hapa Mombasa. Tunamtoa. Tunamtoa na anarudi kwao.
Oria.
Na tena anarudi na ngodha kama amevaa short. Short. Diamond tunamtoa bila nguo. Arudi kwao. Ati Chibude, Chibude wa nani? Chibude wa nani apeleke mdomo kubwa kama ya nguruwe kukula mapera huko. Hatuwezi kubali watu wa Tanzania wakuja hapo haribu Kenya yetu. Kwanza huyu mama alitudharau. Huyu mama alituita, huyu mama alituita ati nini maviumbe.
Mama Samia.
Sisi anatuona kama viumbe. So viumbe yake iko hapa. Yeye pia nasikia amejificha hapa.
Nyumba yake iko hapa gani hizo?
Diamond. Diamond shoga. Shoga kwa hapa. Kuna walemavu pia wako hapa CBD. Unasikia?
Kutoka wapi?
Kutoka kwenu hujui mahali walemavu wanatokanga. Mlemavu hawezi toka Kenya ama toke Kongo ama toke Uganda. Hapa Tanzania jirani yetu hii. So au walemavu pia tunaenda kusafirisha. Waende wasaidiane huko maandamano. Wamejaza Kenya hapa, wanajaza choo yetu yote.
Unamaanisha mnasafirisha wote pamoja na Diamond?
Wengine wanaenda na mkokoteni, wengine wanaenda na train. Diamond aende venye alikuja. Diamond anaenda leo, unaona ni jokes. Diamond tunamtoa Mombasa leo. Amejificha hapa. Wewe na huyo bibi yake confused fala huyo. Najua bibi yake.
Sijui ndugu yangu.
Huyu msanii huwa anaimba zu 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 zu, mjinga kabisa. Wako hapo wanakulana hapa hoteli.
Na okay, nikuulize Mr. Oria, venye wasanii wa Uganda, sorry, venye wasanii wa Tanzania walikuwa na msupport Mama Samia Suluhu, walikuwa wanajua labda Tanzania mambo itafikia mahali kwenye iko hapa.
My friend, unajua mimi kujipendekeza sana pia inaletanga tabu. Msichana akikukataa chana na huyu msichana aende, atakuaibisha. My friend, Mama Samia Suluhu hakukuwa anapendwa na yeye hakukuwa anajua. So ni ile anajitumia kifua na mapolisi kunyanyasa watu, unasikia? Ukimpinga hivi ushaikuwa gerezani, unasikia? So wakina Diamond walikuwa nadhani Mama Samia Suluhu anapendwa, kutojua ya kwamba huyu mama pendwi ni dikteta. So wakaanza kumkampenia. Naona Rayvanny anaenda kwa jukwaa anamwimbia mama. Harmonize mama. Diamond ushoga mama. My friend, venye mechemuka unajua Diamond hatapatikani sahi. Hapa atapatikana wapi? Hao watu wote kwanza subscribe, tunaenda ku unsubscribe wote. Juu sisi ndio tuko na IT.
Na mpaka saa hiyo Ria, tumeona biashara ya wasanii wengi pale Tanzania imechomwa.
Sisi
Na unadhani ni kwa nini Diamond hajakana kwa gari, amekaa kwa gari ya pesa ndugu yangu?
Unajua
Ilikuwa inaitwa Rolls Royce, akiambia Watanzania wafanye kazi, waache mbwembwe mbwembwe, rais ako
unaona ndugu yangu.
mpaka 2031. Una yapi ya kusema?
Unaona ndugu yangu. Waandamaji si wajinga.
Waandamanaji wa Tanzania
Si wajinga. Wale wa Tanzania si wajinga. Walikuwa naanza na hao wadogo. Waache ile kwanza.
kuchoma.
Walikuwa naanza na hao wasanii maskini wadogo wadogo wanachoma ma V8. Ndio wakuje wamalizie na Diamond. Diamond nini Wasafi Studio itachomwa. Diamond nini house itachomwa, nyumba yake zile anajiringanga nayo inachomwa. Ana support dictator inachomwa. Na wana TZ sio sisi, sisi tuko hapa Kenya tunajivinjari pole pole. Lazima ichomwe. Lazima ichomwe my friend, tena moto yenye inawaka inachomwa. Na yeye pia apatikane huko ndani yote.
So kwa hivyo unamaanisha hii shida yenye inaendelea Tanzania, wasanii wa Tanzania ndio walileta
My friend. Oh, na wale wakumbafu wengine wanajiita Baba Levo, wale
Baba Levo.
ma big shoga, mababa Levo wao, ma big shoga. Wakina Mwijaku wao ni washoga wakubwa kubwa. Mwijaku ameshinda tu akifuata matako za Diamond, matako ya Rayvanny, mashoga. Ushaona mwanaume mwenye tu amezidi tu kwa matako ya mwanaume mwenzake? Ni hao wakina Mwijaku na kina Diamond na wakina nani Baba Levo hawa. Sasa hawa vitu zao zinachomwa leo. Ujui za ndani bwana. Ujui za ndani, wewe unalala hapa.
Oria.
My friend. Inachomwa leo. My friend, youth ya Afrika wanataka kuungana. Tunataka kuliberate Afrika. Tunataka kuleta Afrika pamoja. Kitu yenye wakina Afrika nani Sarafina walifanya, Steve Biko, Oliver Tambo. Hizo ndio vitu tunaenda kufanya. Walipigania South Africa. Pia sisi tunataka kupigania Afrika.
Na Oria, inasemekana kuwa
My friend,
Mama Samia Suluhu ametorokea kwa General Museveni ndugu yangu.
Just toroka huko. Wanataka kutupima kile. Ako hapa Lavington. Ako hapa Lavington, Mama Samia Suluhu.
Mama Samia Suluhu ako Kenya.
Ako hapa Kenya Lavington. Mama Samia Suluhu ametoroka Tanzania, ako hapa na tutamtoa.
Inasemekana kwa Museveni ndugu yangu.
Sio Museveni. Museveni alijua akimchukua sisi na Uganda ni kama 20 shillings. Tunaingia hapo 20 meters.
20 meters.
Tunaingia hapo dakika 2 na tumefika Uganda. Na ule ni mzee, ni mtu anaweza enda anytime. Sasa hataki stress.
Museveni.
Juu anajua Wakenya ni watu wa aina gani. So alikataa kureceive Mama Samia Suluhu. Ruto akamficha Mama Samia Suluhu hapa. So sisi tunataka kumtoa hapa Lavington kwa hoteli fulani hapa. Ako hapa Lavington na tumeshajua na anaenda.
Ndugu yangu, nani anakuambia hii maneno?
My friend.
Nani anakuambia Mama Samia? Nani anakuambia hii maneno?
Mimi ni mtu intelligent my friend. My friend, mimi ni mtu na receive tu information zinakuja tu. Kwa kiti yangu, kwa ofisi yangu mahali nimekaa tu. Najua mahali alifika kitu saa 2.
Jana.
Saa 2, unasikia? Akafichwa hapa. Akafichwa akajivaa kama watchman ndiye asionekane vizuri. Akafichwa hapa Lavington na mheshimiwa mkubwa na tunajua. So anaenda.